Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameanza kusalia kwenye mataa kuhusiana na yule ambaye ni kiongozi ama ambaye ataweza kuongoza eneo la Mlima Kenya kama kiongozi wao ama mfalme wa eneo la Mlima Kenya, ambapo kila mwanasiasa anasema kwamba yeye ndiye kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na tumeweza kushuhudia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufichua wazi kwamba yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo hata baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2032, lakini wengi wamepinga pendekezo hilo wakisema kwamba mwaka huu utakapofika, basi huenda naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa tayari ameweza kuzeeka vibaya, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwake kuweza kuwania kiti cha urais mwaka huo, na ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kiongozi ambaye huenda akaweza kupata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya na kuweza kukomboa eneo hilo ni yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu, na pia wengi wanamulika kwamba huenda yule ambaye ni waziri wa masuala ya usalama wa ndani, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, pia kuna uwezekano kwamba akaweza kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba kati ya Profesa Kithure Kindiki na naibu rais Rigathi Gachagua nani ambaye anafaa kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya? Ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kwa sasa kazi ambayo Kindiki anafanya ni kazi nzuri ambayo anaweza kujitafutia uungwaji mkono ama kujitengenezea jina lake katika eneo la Mlima Kenya. Nataka tu niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta atamuunga nani mkono? Ni Kindiki ama ni Rigathi Gachagua ama ni yule ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro?